Following program is sponsored by generous gifts from partners of GeorDavie Ministries and viewers like you in this area. We thank you for your faithful contributions. Hallelujah! For the time has come, and the hour is here. Get ready to cross over to the other side, where the Bible becomes alive in our times. From Arusha, Tanzania, East Africa, a vanguard ministry beyond the church idea, with the Honorable Prophet GeorDavie.
This is the Advanced Anointing.
Hello, praise God. It's wonderful for me to have this opportunity to be able to come back again on your TV today on this station. So many of you are writing me through emails and SMS, and I'm so thankful. So just to mention a few, I would like to read some of you here. I have email from Pastor Medad Mambenda of Libreville, Gabon. You are expressing your gratitudes to the Lord for this wonderful ministry that is touching souls around the world, and now it's going global, Advanced Anointing. So you are extending your invitation if I would visit your country of Libreville, Gabon, and thank you for your invitation. And I know you are keeping in touch. All of you keep in touch and get some more information from my office through emailing, and they will tell you exactly what are the procedures. And another invitation here again from South Africa. We've got so many of these from South Africa, inviting me to your wonderful land of South Africa. It's coming from Pastor Umana. You are extending your invitation and so much appreciations, and you need more anointing in your ministry, and a group of pastors too in South Africa. Another one from Zambia, Pastor Sakala, Zambia, senior pastor and general overseer of Harvest Ministries International in Zambia. So we have so many of you, and also others you need prayers. This is Setefane Mahlaba from South Africa. And you are writing here in need for healing, suffering from asthma. Receive your healing in the name of Jesus as you are watching. And another one here from South Africa. It's a long one from Pastor Michael. You are expressing how much this program has really blessed you. Bless your heart and stay advanced. So many of these from South Africa. Thank you, all you people of South Africa. Now God will give me time to visit all of these countries before Jesus returns, I believe, God willing. We're having another one from the country of Eritrea, Horn of Africa. We have a couple of these from Eritrea, Nigeria, Uganda. So many of these, Bujumbura, Burundi, Rwanda. And then we have a number of SMSs. These are so many, so many, so very many countries like Malawi, DRC, Mozambique, Botswana, Zimbabwe, Cameroon, Sierra Leone, Kenya, Ghana, South Africa again, Nigeria, Zambia, and Namibia, and UK and America. We have all of these around the globe. Thank you so very much for watching the Advanced Anointing.
Let me tell you that I am committed to proclaiming God's kingdom government to all mankind and its supremacy in authority, the power of God and the glory. One time Jesus, in his Lord's Prayer, he taught his disciples, he said, when we pray the Lord's Prayer, at the end of that prayer, he ends up saying, for thine is the kingdom, the power means authority, and the glory. You see, every kingdom has authority. God's kingdom government has authority. So you're having this opportunity whereby advanced anointing is touching you, is reaching you at the point of your need. And before the end of this program, I would like to pray for so many of you who are in need of your miracles, healing miracles, and also the boost in your God's work. I mean, the anointing that it takes to do God's work. So stay tuned, keep watching this program. Before the end of the show, I'll be able to touch your lives through this powerful tool of advanced anointing. And recently, this is great, you got to hear this. Recently, I had a crusade in the capital of Tanzania, Dar es Salaam, where I am right now. This crusade was a prophetic crusade, the most phenomenon in the history of this country, whereby a local Tanzanian man of God like me to conduct a crusade of nearly 500,000 people. And this one, in history of Dar es Salaam and the country, none of the local preachers has ever done such great crusade. And so this is amazing. The advanced anointing is going even farther. And so you cannot underestimate what God can do. God can do things so far too great, too big than our mind can accommodate. And the hunger of people for the word of God, the hunger of the kingdom with authority and glory. People around the world are searching for the power, the authority that can solve their problems. That's why when people today in the world today, they miss that in churches, they tend to go to the witch doctors. But now if the church would get back the vision and restore the kingdom of God and operate in this advanced anointing, advanced technology, supreme authority, then our God will be indeed glorified. Simply because he said, for thine is the kingdom, the authority, the power, and the glory. So people are searching for this power, for this authority. And when I saw these people in this crusade, I cried myself. These people, they have churches. They've been in churches. But to see them come even closer, touch my car, and even some of them running down, touch my shoes, even pastors who ran up to try to reach me so that they can have this advanced anointing for their ministries. It was amazing, beyond description. And also, some of these people have never seen God's power in move like today. In fact, today, the Bible that we've been in using it for so many years has been alive more in our times than never before. So these people, they're trusting in front, they're running, touching the car, throwing their clothes down so that the car tires would run on it so they can receive anointing. That's amazing. Very, very amazing.
It shocked my life. I mean, all the cars in this city around the area where I held this crusade, they would stop, the traffic jam, and people would stop doing even business just because of how many people were flocking during ministering time. Again, I would like to thank you all for your prayers. Indeed, keep praying for me as I go around the globe. And also thank you for your financial support to this ministry. Now take a look, and then I'll be right back to pray for you as well.
Kwanza mkutano huu watu walikuwa hawajaelewa, lakini walivyoona nguvu za Mungu zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, watu wanachanganyikiwa. Yaani huu mkutano ungekuwa kama ni siku 4 tena au siku 3 mbele, huu uwanja usingetosha, kwa sababu watu wakitoka kwenda makwao wanaenda kuhadisiana na watu, wanagundua kwamba ile nuru na uzima wa kweli kutoka madhabahu itoayo moto na ngurumo ipo Dar es Salaam.
Mimi nimeona ni miujiza mikubwa sana ambayo mtumishi huyu amepewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanafunguka hapo kwa hapo.
Mwachie, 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 mwachie. Kuna kitu kitakachotokea. Na kutupia mnyororo, na kutupia mnyororo. Pe!
Tumeshuhudia watu ambao ni hawawezi kutembea, ni viwete, lakini wameweza kusimama na kuweza kutembea.
Mimi nimetokea Same kufuata nguvu hii hapa, na nimependa kutembea na Mheshimiwa GeorDavie Nabii kwa sababu alikuwa ametamka maneno ya kinabii kwa habari ya biashara na magonjwa yalikuwa yananisumbua. Baadaye mambo yangu yalibadilika kifedha. Leo naweza nikamiliki fedha kama watu wengine. Afya yangu ilikuwa mbovu kabisa, yani hata uso ulikuwa sio hivi. Nimeona nuru, nimeona baraka za Mungu zikinifuata. Nimekuwa, yani mambo yangu kwa kweli yamekuwa mazuri.
Katika jina la Yesu, simama. Mama, miguu yako hii kuanzia sasa na amuru huu mguu uwe sawa sawa. Tembea, tembea. Umepona, umepona kabisa. Umepona kabisa. Umepona kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Tembea, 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 tembea.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, anaonekana ni mtu anayejiamini, kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa, yani kama anavyosema na kufungua. Haombi sana, hafanyi kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka anamfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi.
Toka siku ya kwanza mimi nikasema sitakosa. Kwa kweli mimi ninaposikia tu watumishi wa Mungu nikasema mimi nataka niende, yani nataka nimuone huyo mtumishi alichokibeba ni nini tofauti na watumishi wengine.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimeomba siku nyingi sana huyu nabii ili niweze kumuona kwa macho ya nyama, kwa sababu nilikuwa namsikia kwenye redio. Kwa kweli nilikuwa natia nia nikiwa nyumbani, simjui sura, natia nia, nasema Mwenyezi Mungu, naomba nitakapokanyaga ule uwanja tu, mimi nabii akanipointi na aelewe na tatizo gani moyoni mwangu, na kweli ilitimia. Alinionekania hapa hapa katika uwanja Huu. Na alitangaza akasema ataonyesha maajabu, na kweli alipointi kuna mtu ambaye yuko katikati amevaa nguo njano njano, akasema punga mkono kama ni wewe umeshajitambua. Nikapunga mkono, akamwambia ni wewe, ni wewe. Akaniambia mama, ulikuwa umefungwa sana, na mtu aliyekufunga vitu vyako vyote na maisha yako ni kwamba kuna mtu uliwahi kuishi naye anaanza na M. Na kweli nikamwambia ni kweli nilikuwa naishi na mume wangu, mume wangu anaitwa Martin. Na nilichokuwa nakililia kutoka njiani, nabii alikitoa live.
Nitawauliza swali mnifungulie. Kuna mama mmoja nilianza kumpa unabii hapa juzi. Nikamwambia siku ya kwanza, nilikuwa nikitoa unabii kutoka hapa mbali kule. Nikawa nikisema mama fulani alikuwa amevaa nguo kama ya njano, na nikataja alikuwa na mtu ambaye alifunga baraka zake, jina lake linaanzia na herufi ya M. Yuko hapa? Yuko hapa? Yuko hapa? Asimame, njoo, sogea karibu. Nitawathibitishia kitu. Huyu mama mimi simfahamu, lakini nilimuona akiwa mbali kama vile nilivyotoa unabii. Mama, nataka unithibitishie maneno ya unabii niliyokupa katikati ya watu, wajue kwamba ule ni unabii wa uongo au ni wa kweli.
Ni kweli tupu.
Nilikueleza kuhusu mtu mwenye herufi ya M.
Ni kweli.
Eleza wazi.
Alikuwa ni mume wangu na jina lake ni Martin.
Mama, unanifahamu mimi? Tumewahi kukutana kukaa pamoja?
Hapana, kwa mara ya kwanza nimekuona kwa macho haya ya nyama.
This is amazing. Tangu umekaa katika kanisa au dhehebu, umewahi kupata neno la unabii lililokuwa sahihi kiasi hicho?
Hapana,
Hujawahi.
sijawahi.
Umewahi kutoa lakini sadaka?
Sadaka nilikuwa natoa kwenye mafungu ya 10, napanda na Mungu, lakini sikupata lolote lile.
Nawauliza swali. Nyanyua mikono yako, kuna kitu Mungu anakushushia cha ngazi nyingine tena. Endelea kumshukuru hapo, kuna kitu Mungu anakushushia. Wakati unaendelea kumshukuru Mungu, na waulizeni ninyi wengine swali. Je, kati yake wahubiri waliochukua fungu la 10 na sadaka na mimi, ni nani hasa mwizi? Nahitaji jibu. Ni nani hasa mwizi? Kwa nini mnajibu kwa mashaka namna hii? Come on now.
Extravagant, amazing, wonderful, majestic, advanced. The things happening in GeorDavie Ministries are absolutely beyond bizarre. Join us and experience the Omega Anointing in the Miracle Zone with the Honorable Prophet GeorDavie.
Hallelujah.
Mimi natokea Dar es Salaam, maeneo ya Manzese. Mkutano wa Mheshimiwa Nabii GeorDavie kwa tofauti na mikutano mingine umekuwa ni mkutano wa kipekee ambao kwa Dar es Salaam nafikiri ni kwa mara ya kwanza kutokea. Katika muda mrefu tulizoea kuona wahubiri wengine wakiwa wanafanya mambo ya kawaida tu ambayo sio ya kushangaza kama tunavyoona kwa Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Kwa hiyo kwa mimi hasa amenibariki kulinganisha na watu wengine. Kifupi amebadilisha historia nzima ya mahubiri ndani ya Dar es Salaam.
Kwa kweli mimi ninachozungumzia kueleza ndugu zetu wote wa Tanzania au hata taifa lolote lile kwamba wanaposikia kwamba kuna mkutano wa Injili wa Nabii GeorDavie, waweze kufika mara moja na kuweza kushuhudia maajabu ambayo anayatenda katika viwanja ambavyo huwa anahudhuria.
Nimeona mazungumzo yake ni machache, yeye ni matendo makubwa yanadhihirisha. Maneno machache, Kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Kweli Mheshimiwa Nabii GeorDavie kwa hakika ametofautiana na wahubiri wengine kwa sababu yeye hasa ana reflect hasa maisha ya Yesu alivyokuwa, kwa sababu Yesu hata Yesu alikuwa hatumii nguvu, alikuwa akikaa tu hata kwenye mtumbwi mapepo wanatoka wenyewe kule. Basi na Mheshimiwa GeorDavie ndio kama inavyoonekana hivyo. Amekuwa hatumii nguvu katika kusukuma watu au kufanya nini, yeye yuko mbali tu, mapepo wenyewe yanalipuka kule. Kwa hiyo kwa kifupi hasa ni maisha ambayo kama Jesus alivyokuwa akifanya ndivyo inavyotokea kwake.
Maisha unayoishi uyafurahie wewe mwenyewe. Mpaka hivi sasa kuna vitu vilivyokwama na kuna mipango ambayo umepanga kufanya haijajibiwa. Ni kweli kitu ninachoongea, mimi najua ni kweli. Yaani sihitaji uhakika kutoka kwako, kwa maana najua ni kweli. Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo thibitisha ninaongea ni kweli. Anasema ni kweli. Mbona unalia namna hii? Kwa nini unalia? Weka mkono wako juu ya mkono wangu. Pokea mahitaji yako yote. Akurehemu Yesu. Oh, receive the anointing. No, wachungaji mngeweza kuona kitu kama hiki. Watu wana shida, amevuta mkono wangu, siwezi kuondoka. Roho yake imehuzunika, lakini amepokea uponyaji maisha. Pia namtamkia kupona kuanzia leo. Lakini endapo watu kama hawa tutawatreat vizuri na kuwahudumia vizuri, ufalme wa Mungu utakuwa na nguvu. Lakini watu kama hawa wamekwenda kwa wachungaji na watumishi wa Mungu, hawakufanyiwa vizuri. Binti, Yesu amekusamehe.
Wahudumu hasa wa jiji la Dar es Salaam, ningependa kuwashauri hasa wafanye mambo halisi ya original ambayo watumishi wa Dar na wengine tofauti na Dar, hata Tanzania hata mikoani, wawe na ule muonekano ambao ni wa halisi.
Watumishi wa Dar hata mikoani.
Mimi nafikiri ukimuomba Mungu na ukimtumaini Mungu kwa kila kitu na kwa kila jambo, atarekebisha mambo na utaonekana kama yake na GeorDavie. Maana Yesu anasema waniaminio watatenda mambo kama haya niliyotenda na zaidi ya haya na makubwa kuliko haya watatenda. Kwa hiyo mimi nahisi watu wakijikita kabisa katika Yesu Kristo kwa ukweli wote watafanya kama mambo haya anafanya GeorDavie.
Lakini sitawaacha yatima, narudi tena Dar es Salaam. What an awesome God we serve.
The crusade is beyond words, beyond bazaar. Let me take this opportunity now to have you also come close to this advanced anointing. You have seen it through that crusade. But you know what? You are not far off from this advanced anointing. In fact, the same man of God you saw in this crusade is speaking with you right now. I am right there in your sitting room or wherever you are watching me from. The advanced anointing is right now revolving around your television set. Why don't you just come and touch my hands and just say a word, anything. I feel heaven is open for you. Just come touch my hands and speak to God. Talk to God. Tell him anything. When the heavenly windows are open, means that your miracle is around your house, right where you are standing. Just come and touch my hand and receive your miracle. I see a pastor. In fact, now you're going to a rank of a bishop operating for years with a severe spiritual dryness. 3 times you have attempted to quit the work of God, but God's grace has sustained you this far. But you really now have found a place right now to tap in. Receive this advanced anointing. Receive this advanced anointing. The power of God will begin to work in your life. All the hardships, spiritual hardships, and the dryness will begin to go. In Jesus' name. I see a lady that has had a problem with your fibroids, and also you're in need of the fruit of the womb. Receive that right now in the name of Jesus. I send forth this advanced anointing and touch you and receive your miracle. A problem with your feet. You're having a problem with your feet, your legs, to move. In fact, I see some people with crutches right now watching me. Throw that crutch and just walk. Stand up and walk. You believe that. In Jesus' name, receive your miracle as of right now. Someone with a swelling on your neck. I can see that swelling is just disappearing in a matter of 6 days from now, disappearing completely. It's a big one and it's disappearing. It will keep on doing that for 6 days. You have to believe it. Let's stay in agreement. Believe it and receive it in the mighty name of Jesus. I see a small boy in your family right now, and you're sitting with, and this boy has had a problem of sleeping and crying and running sometimes from home. This has been a big problem and concern to the family. The Lord is restoring back the boy and giving you peace in your family. I speak healing. I speak healing to all the papers that you wrote to me, all the emails with prayer requests that you wrote to me. I speak everyone who wrote to me. I speak a prophetic miracle right now over all the areas of your life, and I bless you with the prophetic blessings in the name of Jesus. It has been great for me to be able to share with you great things of what the Lord is doing in this country of Tanzania and beyond. Keep watching for further announcements as I might be coming to your country. And my announcer will come right now and tell you more about how you can get in touch with me and write me. I would like to hear testimonies. And keep praying for me. Thank you again for your prayers and financial support to this ministry. May the Lord bless you right now with a prophetic blessing. Until next time, stay advanced.
We thank you for watching today's program of the Advanced Anointing. We sure do believe you've been blessed.
Touched, and advanced for greater things. We welcome you to Tanzania from wherever you are in the world to come and see for yourself the signs, the wonders, and the miracles that are happening through the Honorable Prophet GeorDavie in the name of Jesus Christ. Till next time, stay advanced.